Na mwanangu Bongo 24 the House of Forex Exclusive Stories bwana, tuko huku ambako leo bwana kikao kilikuwa ni mchongo wa mama ongea na mwanao. Kama Bongo 24 tuko zetu hapa, nimekutana na mzee Shayo hapa bwana, atuambie ya kwetu na ya kwake pia kuhusiana na siku hii na ujio wake wa hapa bwana. Kwa hiyo mzee Shayo,
Kwema sema mambo ni vipi?
salama
Ah, salama.
vizuri?
Ah, tumekuja hapa, umekula lakini.
Ah, mimi shaftari hivi mapema sana.
Umeshashindilia.
Oh, umekula lakini?
Ah, nimekula, sio ameniita pale Shayo Abdurrahman, Shayo Abdurrahman nini? Nikamwambia nikaja yani. Kwa hiyo nikapata kidogo, niko sawa sasa.
Sawa bana, kipi kwanza tuanze cha kupongeza kwenye siku ambayo imetukutanisha watu wote hapa?
Ya, ni jambo zuri anafanya kaka yetu Steve Nyerere, ni jambo zuri. Project ya Mama Ongea na Mwanae ni one of the project ambayo inafanya vizuri, inagusa maisha ya watu ambao kidogo wanakuwa hawana uwezo. Kama leo anatoa zawadi za wheelchair kwa baadhi ya watoto ambao wasiojiweza. Kwa hiyo ni amesaidia katika mwezi huu mtukufu, na yeye amefanya kile ambacho Mungu anataka watu wafanye. Kwa hiyo moja kwa moja ni amefanya ibada. Tendo alilolifanya la kuwasaidia wasiojiweza ni amefanya ibada. Kwa hiyo ni thawabu na maisha yanaendelea, ni jambo la kumpongeza kwa kweli. Yes, amefanya jambo zuri sana Steven Nyerere. Yeah.
Inawezekana mimi sijazunguka sana, lakini nimefanikiwa kuona comedian pekee huko hapa. Pengine ndo mwenye ndo pengine wewe ndo upekee huu kwa heshima hiyo mpata mwaliko au wengine wako wapi?
Ah, sijui. Sijui, mimi nimekuja tu sehemu ya kazi yangu, basi nimekuja kumsupport Steve. Steve ni kaka yetu wote, ni kaka wa kila mtu, ana urafiki na watu wote. Kwa hiyo mimi nimekuja tu kwa nafasi yangu niliyopata. Yes. Wala hata sijui mambo mengine. Yeah.
Sasa mzee Shayo, sikuonage ukijichanganya sana na comedians wale, labda party party zile au shughuli shughuli. Kwa nini?
Ah, inategemea kuchanganya kwenye party za kufanya nini. Kama party inahusiana na swala la kazi, ina maana nitakuwepo pale. Unless otherwise labda ni kitu ambacho kinahusiana na mimi au nini, lakini mimi sio mtu wa party. Yeah, ukiniona sehemu kama kuna party ujue kuna kazi au kuna kitu ambacho natakiwa kufanya. Yes.
Hivi ni kweli kwenye comedian hakuna king? King of comedian?
Ah, sifahamu. Mimi sijui, mimi nafanya kwa nafasi yangu. Kila mtu anafanya kwa nafasi yake, unaona. Kwa hiyo king, kila mtu ni king kwa nafasi yake, kwa engo ambayo Mungu amempa, kwa sababu kila comedian anachekesha kwa style yake. Kwa hiyo kupata king sijui, labda inakuwa ni changamoto, kwa sababu huwezi ukakava, kwa sababu ninachoweza kufanya mimi hawezi kufanya mtu mwingine. Yaani hatufanani, lakini japokuwa wote ni wachekeshaji. Kwa hiyo sijui, labda kama wewe umeshasikia wamemtangaza king, lakini mimi naona tu kila comedian anajitahidi kuchekesha kwa engo yake kulingana na nafasi ambayo Mungu anakuwa amempa. Yeah.
Ila wewe kwa upande wako, the way ambavyo unaofanya nao kazi na kuona wanafanya kazi sana kina Joti, ma legend ambao walianza kitambo hicho wengi sana wanafanya nao kazi. Una share experience gani kati ya wao ambao walianza zamani na sasa hivi na ambavyo unaungana pamoja?
Wapi original comedy walivyoungana kufanya?
The way ambavyo wewe sasa hivi una share experience yao kati ya wao ambao walianza zamani na wewe sasa hivi.
Ah, ni nzuri, nimekuwa kama daraja, kwa sababu unajua mabro alishafanya vitu vikubwa kupitia comedy ambayo hata sisi tunaifanya. Wao wamefanya ile comedy na wameweza kununua vitu au kumiliki vitu ambavyo sisi bado hatujavinunua. Kwa hiyo kuna safari ambayo wao mahali wamefika. Kwa hiyo ili sisi tujifunze, inabidi tuwe humble enough kukaa nao, na kama mtu unapata nafasi una share experience, unajua kabisa, sababu kuna hatua ambazo wao walizipiga wakajikwaa wakaanguka kwa bahati, kwa sababu pia walikuwa wengi mbele, kulikuwa hakuna watu. Kwa hiyo kwa kujifunza pia sisi tutapunguza yale makosa ambayo pia wao waliyafanya, na industry inakuwa katika sehemu tu nzuri, kila mtu anakuwa aware na kinachotakiwa kufanyika. Yeah.
Mzee Shayo, pengine nipe maoni yako wewe kwa sababu ni msanii pia. Msanii mwenzetu, lakini kwa upande wa music Harmonize yeye alishare swala la kutaka kuingia ulingoni kwenye mpambano. Mzee Shayo, kwako ikitokea mpambano huu labda tukasema nafasi iende kwa comedians bwana, mmoja ajitokeze kutetea apambane na Harmonize, vipi kwako?
Yaani mimi nipigane na Harmonize? Wewe nipiganie nini?
Natafuta nini? Yaani mimi napigania nini? Mimi napigana na hela. Napigana na changamoto ambazo zitanipa hela. Napigana bila sababu.
Sasa ndio mpambano ili ipatikane hela.
Kwa sababu gani sasa? Tafute sababu. Hamna sababu. Kwa sababu sasa watu unampigia nini Harmonize? Harmonize akiniambia unanipigia nini Shayo? Sina sababu. Kwa kama ukipatikana sababu sijui, lakini mimi sio mtu wa mambo ya masumbwi. Wala sio mtu wa kupenda kupigana. Wala nitamwachia mtu mwingine ambaye anataka ugomvi. Ya mimi nitabaki tu naangalia basi.
Kwa mfano sasa wasebana, mimi nataka kuumana na comedian, wakakuchagua wewe comedian bana, sisi tunamtaka MZEE Shayo aende.
Nani sasa huyo?
Comedians wenzako waamue wao.
Hamna, mimi sitaweza, nitashindwa. Yaani hapo nitashindwa kabisa. Hamna mahali nitaenda. Kwani mtu akitaka kwenda ulingoni wanamfuata ampige nyumbani? Mimi sitaondoka. Kama watakuja kunipigia nyumbani sawa. Mimi sitaweza, siwezi kufanya mambo ya kupigana. Sio sehemu yangu ya sanaa. Mimi nafanya comedy. Ulingoni sina content inahusiana na mambo ya kupigana. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuchekesha tu. Unaona Mkwere? Njoo basi.
Mzee Mkwere, heshima yako kaka. Kwema.
Kaka.
Salamu.
Kulikuwa na kunani hapa kidogo kasema mimi.
Kwa mzee.
Bwana poa, mambo vipi?
Salama kabisa.
Safi safi ndugu yangu.
Na kwanza ushafutari, ushakula? Niulize mapema, ushakula?
Hatari. Hapa niko full eh.
Lipi la kupongeza kwenye hichi ambacho kimetokea siku hii ya leo?
Kiukweli binafsi nampongeza sana Steve Nyerere, mwenyekiti wetu wa Mama Ongea na Mwanao, kwa jambo alilofanya leo. Kiukweli hata mimi limenigusa. Kiukweli limenigusa kutoka na moyoni mwangu kwa sababu tukiangalia wenzetu ambao wana mahitaji maalum, kiukweli wanahitaji msaada. Na nani wa kutoa msaada kama sisi wenyewe, kama sisi wenyewe. Kwa hiyo kwenye hili Steve kiukweli nampongeza sana kwa sababu vile vile wakutanisha watu kama hawa waliokuwepo hapa siku ya leo. I say ni kipaji kikubwa sana. Maana mimi siwezi, lakini Steve Mwenyezi Mungu amemjalia na kipaji kikubwa, kikubwa sana na cha kuweza kukutanisha watu pamoja, cha kuweza kufikiria ni kitu gani ambacho kinagusa jamii na kuweza kufanikisha. Mimi binafsi kwenye maisha yangu na huwa nampongeza sana Steve na naamini Steve kwenye jambo akilipanga huwa haishindani, lazima aweze. Kwa hiyo hajawahi kuniangusha hata siku moja. Naam.
Kuna jambo nikawa nimemuuliza ndugu yangu hapa kutokana na msanii, kuna msanii mwenzenu ambaye yeye ni kwenye upande wa music Harmonize alishia kuhusiana na mambo ya mapigano bwana, anataka kuingia ulingoni. Nikamwambia ndugu yangu MZEE Shayo, ikitokea comedians wamekuchagua bwana, wewe katuwakilishe, uko tayari? Labda nilete hili kwako, ikitokea mzee wangu anataka ukawawakilishe kwenye mpambano, uko tayari kakaangu?
Huyu anapiganaga.
Mimi kwanza kwa MZEE Shayo kama kiingia kwenye jukumu hili la ndondi, mimi nadhani tuandae maturubai tu kwa sababu najua afya yake jinsi ilivyo. Ndugu zake waandae maturubai, na kwa kuwa Wachaga wanachangiana sana, naamini hawatoniangusha kwenye hili. Lakini kwa mimi kidogo kwenye fani hii kidogo mimi sio. Mimi mkorofi wa mdomoni tu, lakini sio wa viungo. Lakini wapo watu wanaokurupuka, wanaona. Unajua sometimes watu wengine wanakufa ulingoni kwa sababu ya tamaa tu. Kwa sababu huwa kipaji kinaanza toka zamani. Umeelewa? Sio uwe mkorofi basi ukasema mimi naweza kupigana. Hapana. Mwenyezi Mungu kila mtu amemgaia kipaji chake. Kuna kipaji cha mchekeshaji, ila wapo wanaoforce kuchekesha lakini wanaishia njiani. Wapo wapiganaji kweli ambao wanafanikiwa, lakini wapo wale ambao wanafoji kiasi kwamba nao wanaishia njiani. Umeelewa? Kwa hiyo kila fani Mwenyezi Mungu amempa muhusika. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nikisema kwamba naweza nikaingia kushiriki kwenye masuala ya ndondi, kiukweli ni uongo, wala MZEE Shayo. Umeelewa? Ina maana kama unaelewa, unajua kabisa huyu ni mpiganaji. Tumpe nafasi kubwa, tumuunge mkono, nia na madhumuni aweze kufanikiwa. Lakini kwa wale wanaokurupuka kwenye jambo la ngumi, ngumi ni kifo. Sio kuchekesha, labda unasema watu hawacheki kwa sababu ngoja niache hii kazi. Lakini ngumi hata kama uwezi unatandikwa kweli kweli unakufa. Kwa hiyo kwenye ile tasnia ya ngumi kiukweli uwe na kipaji ndio uingie. Na washauri sana hivyo, watu wasikurupuke tu kuingia.
Kuna watu wanajiuliza sana mtaani kuhusiana na viatu vyako. Ndio vile vile au huo unabadilisha?
Viatu si vinaisha. Kwani wewe tangia uzaliwe wazazi wako walivyokununulia kiatu mpaka leo unacho iko iko? Si vinaisha.
Na mimi vinaisha, ingalau sivivai hata mtaani vile navaa kwenye majukumu yangu tu ya kikazi, lakini huwa nabadilisha. Lakini style yangu ndio hiyo.
Hujawahi kuwaza bwana ukazipeleka mtaani kuna watu wakawa wanavaa design ile?
Uwezekano upo, lakini sasa mimi mwenyewe sijaamua hilo. Wapo watu wengi wananipigia ma MC wangu ni masherehe, watu wengi huwa wanatamani kuweza kuvaa kile kiatu. Lakini sasa mimi kiatu changu nimekisajili. Umeelewa? Mtu hawezi kuvaa bila ruksa yangu, nimekisajili. Kwa hiyo wapo wanachokipenda sana, wengi sana, wengi sana. Na ndio maana mimi hata kwenye shughuli kama hizi siwezi kuvivaa, ila navaa kwenye shughuli zangu maalum za uchekeshaji. Na ndio.
Sasa mzee Mkwere, shukrani sana. Fanyika kuzungumza na wewe muda mrefu sana.
Sawa, nashukuru sana. Tuko pamoja. Ila la kuonya ndugu yangu, kaa nyumbani ule ushibe, usipigane.
Kupigana. Ndugu yangu daku sasa wapi? Daku wapi?
Daku.
Hamna mtu ameandaa daku.
Tunasubiri mwaliko.
Ah bwana hatari.
Bwana mzee
Bado utanishtua.
Nitakwambia simu zitaita.
Haya.
I don't know.
Shayo, shukrani sana.
Yeah, I say nashukuru mzee. Pamoja sana.
Bwana, haya tumezungumza wenyewe, tunasema tumezungumza na ndugu yangu mzee Shayo pamoja na Mkwere kupitia Bongo 24 Meto Mamen. Kwa mbali unasikia tunauaga mwezi mwema. Inshallah tutakutana mwakani, Allah akijalia.